Nabi awachomoa mastaa kikosini. Kuelekea mchezo wa pili wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, kocha mkuu wa Yanga Nabi amepanga kukifumua kikosi chake. Yanga itavaana dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo, mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huu wa kundi D, Yanga itaingia uwanjani ikiwa na hasira ya kutoka kufungwa bao 1-0 dhidi ya US Monastir ugenini nchini Tunisia. Mmoja mabosi wa benchi la ufundi la Yanga amesema kuwa mabadiliko machache yatakuwepo katika mchezo huo kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya US Monastir. Bosi huyo alisema kuwa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ataingia kucheza kiufundi zaidi kwa kuwatumia wachezaji wenye uwezo wa kushambulia na sio kujilinda sana. Aliongeza kuwa upo uwezekano wa kumwanzisha beki wa kushoto Joyce Lomalisa akichukua nafasi ya Kibwana Shomari, Farid Mussa akiingia kikosi kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye alicheza katika kiwango kidogo dhidi ya US Monastir. Na nukuu maneno yao: kuelekea mchezo wetu wa pili wa shirikisho dhidi ya TP Mazembe, ipo mikakati mikubwa inayopangwa kwa kuanzia uongozi, wachezaji na benchi la ufundi. Katika kutambua umuhimu wa mchezo huo, ni lazima benchi la ufundi wafanye mabadiliko ya kikosi kwa kuondoa wachache ili wengine waingie kwa ajili ya faida ya timu na kikubwa kupata ushindi. Lomalisa ana nafasi kubwa kuanza katika mchezo dhidi ya Mazembe, kwani ni mzuri katika kutengeneza mashambulizi katika goli la wapinzani, na uzuri zaidi hatuhitaji kujilinda zaidi tukiwa nyumbani, lakini tukiwa ugenini ni lazima tucheze kwa tahadhari kubwa kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Pia Faridi ana nafasi ya kwanza akichukua nafasi ya Kisinda aliyecheza chini ya kiwango, alisema bosi huyo. Nabi alizungumzia mikakati ya mchezo dhidi ya Mazembe kwa kusema kuwa nimeona upungufu wa kikosi changu tulichocheza na US Monastir. Kikubwa nimepanga kukifanyia maboresho katika baadhi ya maeneo. Mabadiliko ya kikosi ni lazima yawepo. Hiyo ni baada ya kumuona mpinzani wangu. Hivyo yatakuwepo maingizo mapya kuelekea mchezo dhidi ya Mazembe. Kikosi cha Yanga kilianza dhidi ya US Monastir ni Diarra, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Jizazi Moloko, Salum Abubakari alimaarufu Shwaboy, Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na Tuisila Kisinda.